Moja ya posti ambayo ameiposti Romy wa Jons kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti picha akiwa na picha pamoja akiwa na mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz akiwa na mama yake mzazi, yani mama yake na Romy Jons. Lakini picha nyingine ameposti akiwa na mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuposti picha hizo, picha zilipigwa kwenye harusi ya mama yake Romy Jons. Sasa baada ya kuiposti picha hiyo kwenye ukurasa wake huo wa Instagram, wadau wamekuja wakamvaa vikali kumruhusu mama yake aolewe wakati ni mtu mzima, angekaa katulia akalea watoto. Mtu wa kwanza alikuwa ni Esma Platnumz, yeye alikuja akasema kwamba bi harusi wetu pambe jamani. Lakini Romy Jons akamtagi Esma akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ina maana Romelo na ukubwa wote huo ameshindwa kumwambia mama yake asiolewe, alee tu wajukuu. Romelo ambaye ni Romy wa Jons umeshindwa kumshauri mama yako mzazi asiolewe, alee tu wajukuu. Lakini huyu hapa akasema kwamba na wewe fanya tuone ya kwako. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyo sio mama yake, itakuwa dada yake, maana mama yake na Romelo ni mtu mzima alafu mweusi hivi. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo sio mama yake Romelo. Bana, huyo itakuwa ni dada yake. Mama yake na Romelo ni mtu mzima alafu ni mweusi fulani hivi kama mama yake na Chibu, yani kama Bi Sandra na kaweusi fulani hivi, kaweusi ka chocolate. Unaambiwa huyu sio mama yake na Romelo. Jamani, huyo ni mama yake na Romelo, labda kama ni makeup ndo zimewachanganya, lakini huyo ni mama yake na Romelo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mama yake Mwaya. Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo kama kapata mwenza wake wasioane waendelee kuzini. Kama amepata mwenza, kwa hiyo wasioane waendelee kuzini. Lakini huyu akasema kwamba point, hakuna uzee kwenye mapenzi jamani, kila mtu asubiri ya kwake, na akipata furaha wewe olewa. Lakini huyu hapa akasema nakubali sana, nakubali kinoma noma hicho ulichokisema. Lakini huyu akasema kwamba makeup mpaka shingoni jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba awote Bindashi kanipa moyo, kumbe nitaolewa hata nina miaka 20 na nitaolewa hata nina miaka 25 huko mbele, hata miaka 25 huko mbele. Sijui atakuwa na umri gani, sijui atakuwa na miaka 20 au miaka 30. Ukiongeza 25 utakuwa na 55. Kwa hiyo na yeye anasema ataolewa akiwa na miaka 25 huko mbele jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama huna ndevu za mashoes wewe Zuchu tu jionee wewe. Ona Bili amemposti mama yake akiolewa, sijui ndoa yenu itakuwa lini. Lakini huyu hapa akasema hii nimedai hii bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba wamependa na wapenda na wapenda, hiyo ndo ahadi ya mwisho hadharani. Lakini huyu hapa akasema kwamba halafu wapo watu mioyo inawauma kisa mama yake na Romelo kuolewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba amwambie Chibu atoe hata atoe hata singo tule ridhike, mwambie hata Chibu atoe singo tu tulizike. Kilio cha mashabiki wa Diamond Platnumz ni nyimbo. Lakini huyu hapa akasema kwamba na anti jamani ameolewa, hakika ndoa ilitufaa, bora wameacha kuzini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lengo lilikuwa ni medali, kwa nini wasinge kimbia marathon na hawa watu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona bado mbichi hivyo, mbona bado ni mbichi hivyo, congratulations to he. Lakini huyu hapa, umri huo mama anaolewa unafanya sherehe ya kimya kimya. Umri huu ukiolewa bora ufanye sherehe ya kimya kimya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama kweli kwenye ugali wa mtoto hapakosi mwanga mboga ama kweli kwenye ugali wa mtoto hapakosi mwaga mboga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo mahali ya mama yake ameichukua Romy Jons. Kwa hiyo mahali ya mama Romy itakuwa ameichukua jamani. Romy ndo atakuwa amechukua mahali ya mama kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi hawa jamani ni vichaa. Hawa mama wanatutia dhambi sana. Ona mama mtu mzima anaolewa tena. Kwa hiyo Romy amepata anko kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Unajua Diamond anamuita anko, anko mme ambaye ni mme wa mama yake, baada ya kumuita ba mdogo, lakini yeye anamuita anko. Kwa hiyo na Romy atakuwa amepata anko jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, mtu akipata furaha hebu mwacheni apate furaha yake tu, hakika wamependezana hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na washangaa watu wanaomtukana Romy, akisema wangemshauri mama yake. Wewe umeshawahi kumshauri mama yako kipindi umemkuta kwenye ile kona na mwanaume mwingine, si uliwapita kama hauwaoni? Na unaweza ukarudi ukapita tena njia nyingine. Lakini mtu amepata furaha yake, hebu mwacha aendelee kupata furaha yake jamani. Mtu amepata furaha, hebu acha jamani endelee mtu kupata furaha yake. Mama yake na Romy amepata furaha, kwa hiyo hebu mwacheni aenjoy maisha yake na furaha yake jamani. Tusimwonee wivu kwa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo. Je, watu ambao wamemvaa Romy Jons wapo sahihi kumvaa au la hasha? Hawapo sahihi. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.